Naam, asante sana mtazamaji, tunasonga mbele na kipindi cha TUONGEE ASUBUHI. Tunakushukuru sana, bado upo nami Bernard James Bije, lakini bado tuko sambamba kabisa na Lilian pamoja na Lucy na mwenzangu Abdalla Othman. Sasa ni mjadala mkuu na mtazamaji, mjadala mkuu tunataka tuangalie Alex, tuiweke hivi, tuangalie je, taifa letu linaweza kujitegemea? Sasa hiyo ambayo tuone nani, Alex, tuweke hivyo kwamba je, taifa letu linaweza kujitegemea pasipo utegemezi kutoka maeneo mbalimbali? Ndio mjadala wetu kwa siku ya leo katika kipindi cha TUONGEE ASUBUHI. Na mtazamaji, tunajadili hivi kwa sababu hili limekuja hivi karibuni, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tumewasikia viongozi mbalimbali wa taifa wakieleza kwamba Tanzania baada ya kupata msukosuko fulani hivi ambao ulijitokeza na baadhi ya wahisani pamoja na mataifa mengine yakionyesha kwamba yatatoa ile dhana ya kusaidia Tanzania misaada mbalimbali. Sasa rais kama kiongozi namba moja wa taifa alituambia, na viongozi mbalimbali katika serikali yake walituambia kwamba bado tunaweza kujitegemea, lakini cha msingi tujifunge mkanda. Je, Tanzania tunaweza kujitegemea? Ndio mjadala wetu. Mgeni wangu ni nani? Nipo na Bwana Chacha Dawson, yeye ni mwanaharakati, ni mdau wa maendeleo na ni mchambuzi wa masuala mbalimbali ya kisiasa. Karibu sana kwenye kipindi.
Asante.
Tangu tulipoagana ndugu yangu, upo salama?
Niko salama ndio.
Mambo yanaenda sawa?
Tuko vizuri.
Nimependa sana hiyo suti hiyo bwana. Na wewe unanipatia basi hata moja na mimi nakuwa napendeza kidogo, mara moja moja si mbaya, sio? Eh?
Ndio.
Mbona unacheka tu Chacha? Wewe unaniita bwana BJ, shika hii hapa, hii hapa, mambo yaende fresh.
Ndio.
Eh? Au unatania?
Ah, ni kitu hakiwezekani bwana.
Amekataa. Sawa, karibu sana kwenye kipindi.
Asante.
Na hivi kwanza labda tuanzie hapa.
Mm.
Tukisema nchi kujitegemea,
Mm.
tunamaanisha nini?
Tunaposema nchi kujitegemea ni kusimama yenyewe kama yenyewe kupitia kodi za ndani, kupitia mali tulizonazo ndani ya nchi, tuzizalishe sisi wenyewe, tuproduce sisi wenyewe, tuzitumie katika uchumi wetu moja kwa moja bila kutegemea nguvu nyingine. Nguvu nyingine inayolenga ni mikopo, misaada, kutembezana bakuli kwa wazungu ambao leo ni wakienda kuombwa ni wafadhili, wakishanyimwa misaada wanaitwa mabeberu. Ndio hao hao ambao mnawatembezeaga bakuli.
Sawa. Nchi nyingi za Kiafrika zinazoendelea zinapataje vyanzo vya kuendeleza nchi?
Kiujumla Afrika inatakiwa isimame yenyewe.
Kabla tujaangalia kusimama yenyewe, kwanza huwa wanapataje pesa au mambo ya kufanya nchi iendelee?
Ingawa
Manake miradi, manake sijui kuna huduma za kijamii, kuna kujenga shule, kuna miundombinu, sijui mambo ya maji na vitu vingine, utawala bora pia. Huwa nchi zinapataje pesa, nchi za Kiafrika, achana na nchi zilizoendelea kule zinazoendelea?
hivyo nchi za Kiafrika asilimia kubwa zinapata kwa njia ya maumivu sana.
Yapi?
Kuchukuliwa mali zao zenye thamani kubwa, wakaletewa msaada kujengewa choo za shule, wakaletewa msaada kujengewa madarasa
Ngoja kwanza Chacha. Zinapataje hela?
kutoka kwa hao wa ngozi nyeupe
Tuanzie hapo. Ina maana vyanzo vya ndani havimo.
ambao vyanzo vya ndani vimo havitumiki. Ninachokilenga hapa, tuna watu kama kina China wana produce nguo, wana produce vifaa vya kilimo na vinginevyo. Sisi tunawawezesha kwa sababu napenda pale China kuemea mzigo, tayari nimemwezesha, nimemchangia ile hela niliyoacha kwake.
Sahihi kabisa.
Matokeo yake sisi tunapokuwa na mali ndani huku zinaondoka, ndo tunakuja kupewa misaada, ni maumivu. Tunalenga, ninachokilenga kwamba nchi ijitegemee, ni maana kwamba ile mali yetu inunue kwa bei sahihi iliyo halali, uniachie hela ambayo iko sahihi, ile hela sasa ndo niitumie kujenga taifa langu. Ndicho nachokilenga. Matokeo yake tusiishie nipe msaada huu, mimi nitakupa hiki. Hiyo ndo inatuumiza. Tufanye kama wanavyofanya wenzetu akina China, akina nani,
Kwa hiyo mtu akitaka kutupa iwe ni kama biashara, si ndio?
iwe kama biashara.
Tunafanya biashara, nipe nikupe.
Yes, ni trade.
Usinipe eti mimi eti umenionea huruma alafu uje uniambie
Kwamba kwa sababu nina mbuga yangu huko utaisaini mkataba muda mrefu uchukue, mimi unanisaidia hiki.
hayo huyataki.
Unakuja wewe ni Mwarabu unaniahidi kunijengea choo za shule za matundu mawili matatu, uchukue bandari miaka na miaka, inaumiza.
Hayo huyataki.
Chukua bandari kwa hela ambayo ni mkataba ambao ni wa maana kwa maslahi ya nchi. Chukua madini kwamba tunakusupply madini gramu kadhaa, Tudumbukizie kadhaa, ile hela ndio itakuja kufanya miundombinu, itakuja kugusa ustawi, itakuja kugusa, maana vilivyo zaidi sahihi zaidi ni vitu kama hivyo, miundombinu, hospitali, mashule, manini vinavyogusa jamii naye.
Wakati fulani alipoingia madarakani kipindi hiki sasa cha awamu ya pili, Donald Trump alisema na kata misaada, na moja kati ya mashirika makubwa USAID alisema kwamba sipeleki tena pesa kule, na kule WHO napunguza pia, naondoa kabisa. Waafrika kwa nini walipokea hicho kitu kwa masikitiko makubwa?
Waliochukua kwa masikitiko makubwa ni wale waliokuwa wanawapelekea hizo bakuli kuomba na misaada haifiki hata Afrika. Lakini Waafrika wote ambao tulikuwa tunajua kwamba taifa Afrika zinaweza kujiendesha wenyewe, tulifurahi kwa maamuzi yale na tunatamani aendelee kukazia pale pale alikoanzia. Asiishie hapo hapo, asilegeze mpini, uendelee kushika.
Watu si wataumia?
Unapokuwa
Watu si wataumia, waonee huruma.
hakuna ukombozi uliokuja bure. Ukombozi lazima uje kwa staili kama hizo. Unapokuja kwenye hasira ya hiyo ya Trump, nilielewa kwamba unapokuwa una mtu ombaomba unamsaidia hela ya kula, hela ya kula, hela ya kula, mwisho wa siku utamuendekeza. Mwache ile nguvu aitumie kufanya vibarua, mwache ile nguvu aitumie kufanya kazi, ajinunulie chakula. Kwa Trump alichokifanya ni sahihi kwa Afrika. Kaminye ili watumie akili ya kutafuta hela zao, hivyo vitu wavipate kwa kuvilipia, waache kukalia kutembeza bakuli.
Lakini mbona nchi zingine kubwa na wahisani wakubwa wakiona kwamba unajitegemea wewe asilimia zote hizo, ni kama unakuwa adui yao.
Ndio. Hakuna anayetaka afanikiwe. Hayo yapo hata mpaka kuna familia zina ujinga namna hiyo. Wanataka kaka akifanikiwa hataki wengine waibuka, anataka yeye aendelee kuwa bosi ndani ya familia nzima, anamnyenyekea yeye. Lakini kuna nchi ambazo ukishafika level kwamba umeinuka, wataona kwamba wewe umesimama na msimamo, ndio utakuja kujiunga nao kwamba huyu ni tajiri mwenzetu.
Sasa mabwana wakubwa si watakasirika, wanaweza wakafanya figisu hapo.
Kama ukinuna na mimi ninainuka sio mbaya kuliko kununa nazidi kulala njaa ndani ya familia.
Sio hatari.
Haiwezi kuwa hatari kama umejiami.
Hawezi wakaja kwa njia zingine.
Inabidi uweke kinga kabla ya tiba.
Chacha, hivi rasilimali tulizonazo sisi hapa nchini zinatosha kujitegemea
Zinatosha sana.
kweli?
Yaani zinatosha sana na kuzidi, na nafikiri ndo ndoto aliyokuwa nao Mwalimu tangu kipindi kile.
Kwa mfano
Taifa inabidi tujitegemee wenyewe bila kuomba mikopo wala misaada. Kwanza sasa hivi tunatakiwa tuanze na vitu muhimu.
visema.
Tunataka taifa lipitie mikataba ya uwekezaji na ibaini mikataba karibu yote ambayo ni kandamizi kwa taifa, ivunjwe na isainishwe upya kwa maslahi mapana ya taifa letu. Isipitishwe mikataba yenye maslahi ya kandamizi ya watu wengi kwa maslahi ya watu wachache, ikiwa maumivu kwa Watanzania walio wengi, wakati Mungu katupa mali hizi zitunufaishe wote bila kujali rika, elimu, kabila wala uwezo wako katika kipato. Unajua tunaumia sana mikataba inayokandamiza. Sasa kwa sababu misaada imekatwa kule, mikopo imekatwa kule, tunatakiwa tujirudi, tujue tunaziba wapi ili tuinue taifa hili. Ni pamoja na kupitia mikataba. Kuna mkataba ambao ina kelele kama mikataba ya bandari. Umekuwa na kelele miaka 100, miaka mingapi, miaka mingapi, mikataba yenyewe hataki kutuletea wazi. Vitu vitakuwa viweke online. Sisi si ndio watajiri wao wanatuita.
Lakini hilo lilijadiliwa sana kipindi kile mpaka likapitishwa.
Lilijadiliwa, lakini sasa tuliishia kulijadilia kwenye kahawa. Tunahitaji mikataba iliyo halali. Sisi tukiongea ukweli tunaitwa vibarua haraka wa mabeberu, lakini tunaongea ukweli kwa maslahi ya pana.
Kwani mpaka leo bado watu wanahoji hiyo mikataba hiyo, Chacha?
Tunahitaji mikataba ipitiwe. Mikataba ambayo inaonekana inatukandamiza ivunjwe. Yaani tunatakiwa tupate mtu ambaye ana maamuzi ya tuseme ya kichaa. Yaani kuta mkataba huu umekaa ovyo fyeka. Sainisha mkataba ambao ni maslahi mapana ya taifa. Watanzania tunahitaji mabadiliko. Watanzania tunahitaji tujitegemee kupitia uchumi tulionao. Tuna uchumi mkubwa sana kiasi kwamba tukiulea ndani ya miaka mitatu, wale ambao tunawaita wafadhili baadaye tunageuka kuwaita mabeberu wa kutafuta uraji, watakuja huku kuomba msaada vile vile.
Wanaweza?
Wanaweza ndio, kwa sababu kuna vitu ambavyo hana atahitaji tu avipate kwetu.
Na nimekuuliza sawa la mikataba sawa. Nimekuuliza Chacha, mbona unijibu tuna rasilimali za kutosha
Rasilimali ndizo ndo hizo ndo nazo
kuwavimbia hawa ambao unawasema wewe?
tunazo.
Hivi kweli sisi tunaweza tukavimba tukamvimbia Marekani au Russia au China au Japan, tukamwambia bwana yeye hatukutaki bwana, usilete magari yako, usilete misaada yako, hatuitaki.
Yule yaani tunaweza tukamvimbia na mwisho ndio usilete misaada yako, kaa nayo huko.
Inawezekana?
Inawezekana kwa sababu ukiangalia kina Irani kama wanaweza akavimba fulani simtaki afu akajenga urafiki na fulani, it is okay.
Sisi tunaendelea, tujaendelea.
Kwa hiyo tunaweza tukasema tumemvimbia let's say Marekani, tukajenga urafiki na Uingereza, tuta survive. Tukamvimbia Uingereza tukajenga urafiki na Ujerumani, tuta survive.
Mimi sitaki, yani wote tusijenge nao urafiki, yani wepo tule kwamba tunashirikiana kwenye mambo mengine, lakini kwenye pesa shika zako na mimi nishike zangu. Inawezekana?
Inawezekana kwa sababu kumbuka mimi nina gesi, wewe una. Nina Tanzanite, nina almasi, wewe hauna. Nina mbuga ya wanyama ambayo utakapokuja nahitaji ile hela ibaki kwenye mfuko wa taifa. Unapochukua mbuga kama Serengeti unaipiga bei. Sisi hatujui hata shingapi zinaingiza, lakini ile Serengeti tunajiuliza ile maliasili na utalii iko kukusanya nini? Kwa sababu kila kitu kama mmenyang'anya, mnaenda kuchungulia kufanyako nini wakati sio kwako sasa hivi mpaka mkataba wa mtu uishe. But ile maliasili na utalii inatakiwa isimamie pale pale. Ile Serengeti ni mfuko ambao mbuga itakiwa inaipita moja kwa moja kwenye pocket ya serikali. Unajua kuna mawaziri tunaonaga tunashindwa kuelewa kwa nini wapo. Unakuta waziri wa maliasili na utalii. Tunajiuliza utalii upi? Kwa sababu kama vyanzo vya utalii mnaviingiza kwenye mkopo, nani kwenye mikataba, watu wanaenda kuvimiliki kwa muda ule, which means wanaenda kusimamia nini pale?
Kwani utalii umemilikiwa na watu?
Kuchungulia ile hela aliyoingiza kwenye account.
Kwani utalii umemilikiwa na nani?
But ile tunatakiwa chini ya serikali, sio uchukue mbuga ya Serengeti unaisainisha miaka kadhaa kwa mtu ambaye let's say ni mzungu, ule muda ina maana huwezi kuchungulia kule.
Acha Chacha bwana, Chacha bwana. Mbuga ya Serengeti, hifadhi ya Serengeti imesainishwa kwa mtu. Kuna mtu amepewa?
Dumbukia kwenye mfumo utajua.
Ngoja bwana Chacha bwana.
Kaka,
Hapana Chacha bwana, hapana. Kweli?
mbuga sisi
Serengeti amepewa nani? Hebu niambie amepewa nani?
hivi ulishagai kuingia Serengeti mara ngapi?
Ndio.
Lini? Mara mwisho umeingia lini?
Hata mara mwisho nimeingia nafikiri ilikuwa ni mwaka 2023. Na juzi nitaka kwenda pale.
Utakaporudi Serengeti, ulizia yale malipo ya kilipa yanaenda wapi?
Amepewa nani? Wewe niambie.
Yale ndo maana nimekupa hiyo homework. Mimi sina kujaga hapa kila wiki.
Chacha, hapana, mimi sitaki homework yako bana.
Utakapofika Serengeti, confirm yale malipo.
Chacha.
Unapoingia mtalii ni nani anareceive?
Chacha, mimi na wewe ni marafiki bwana. Hebu niambie nani amepewa Serengeti?
Ulishaga nizuia nisiwataje wahusika wake. Au nianze kuwataja? Kama nataka kutaja nitaje.
Chacha, wewe nitajie Serengeti ina maana leo nikitaka kwenda namlipa nani?
Ukitaka nitaje Serengeti utamkuta mfanyakazi pale utamlipa.
Nikitaka kwenda Serengeti leo namlipa nani? Ehe, ni Mtanzania sio Mtanzania?
Tunachokilenga ile hela ni nani anareceive.
Ni Mtanzania sio Mtanzania?
Ehe.
TANAPA ipo wapi?
Ukikuta construction inafanyika, kwani wanaokuwa wanajenga huko barabarani sio wa Tanzania? Uliza aliyeko nyuma ni nani?
Hebu Chacha, acha mambo yako bwana. Wewe nitajie Serengeti inamilikiwa na nani?
Unajua hapana. Ndio maana nimekuambia hiyo, wewe nenda kafuatilie, utajua ni nani anayeiendesha Serengeti.
Ameuziwa nani? Unajua nakumbuka Chacha, mimi nakumbuka issue ya Loliondo kipindi fulani. Hivi unaikumbuka ile? Kipindi kile Loliondo Gates, kipindi kile 90 na ngapi ile ilikuwa sijui 92, sijui 93, sijui 90 na ngapi.
Nakumbuka zile kelele za Masai na nini ile.
Unakumbuka kipindi cha Mzee Mwinyi? Sasa unataka kuniambia ndo issue ya sasa hivi?
Hapana. Serengeti ndio Serengeti na Loliondo viendani. Ndio maana nikwambia wewe ukitaka kujua nenda kule.
Hapo Chacha, hapo Chacha, hapo. Hapo ndo.
Wewe nenda kule utajua ukilipa zile hela inaingia wapi, halafu ujiulize ni kwa nini.
Ehe, inaenda wapi? Sasa si useme sasa si watu wana.
Kwa sababu sisi tunachokilenga zile mali tulizonazo tuziendeshe wenyewe.
Okay.
Mbona nipigage kelele kuhusiana madini, mbona uongeage?
Sasa hapa nakuelewa. Sasa hapa nakuelewa.
Zile mali tuziendeshe Watanzania wenyewe, sio mtu anakuja anaingiza mkono kwamba anaitwa mwekezaji.
Kwani hata madini
Mkataba umesainiwa kimya kimya, ndo hao tunaowakwepa.
Okay. Wewe hutaki wawekezaji? Kwani hutaki wawekezaji?
Sasa ndugu, nawekeza vipi wakati tunaweza kujifanyia? Kwani Serengeti ile mbuga tukiichukua we mzungu umekuja, malipo ni shilingi kadhaa, hela inaingia wapi? Kwa mfano nyewe mnaita nini Sahara Media eh?
Ndio.
Sasa mbona nyewe hamjavuta mwekezaji enda apokee hela hapa kila kitu, Sahara Media mwangukie 5,000 3,000. Mwe mnawekewa tu 5,000 yenu huko mtulie.
Lakini Chacha, mimi na wewe tulikuwa tu.
Tunachokilenga hii nchi, wizara zisimame kidete kusimamia mali za nchi hii.
Chacha, samani lakini.
Wizarani sisi wenyewe ndo tuendeshe, hamna mtu mwekezaji.
Okay.
Ndicho tunachokataa,
Nakuelewa vizuri.
ndicho tunachofanya nini?
Wawekezaji hata wakiingia mikataba iwe wazi, si ndio?
Hata mikataba iwekwe wazi, matokeo yake mikataba ni ndani, wanaficha vyumbani huko.
Hapo nakuelewa vizuri, nakuelewa vizuri. Ehe.
Hiyo ni ya kwanza hiyo.
Lakini kwani nchi zingine ambazo zimeendelea hazina wawekezaji, Chacha?
Utakuwa na mwekezaji kwa maslahi mapana ya taifa.
Marekani yenyewe ina wawekezaji.
Ndio maana tunaangalia maslahi ya lile taifa la Marekani, uwekezaji wenye maslahi mapana ya Marekani, sio maslahi ya mapana ya Bernard na watu wake watatu wanne kule ndo wanaofaidi katika ile nchi ya Marekani.
China ina wawekezaji.
Nondo nyingine, tunatakiwa kupruni mishahara, posho na marupurupu mengine ya vigogo wote wa kitaifa kwa maslahi mapana ya taifa, kuanzia kwa rais mwenyewe, wakuu wote wa mihimili yote mitatu na wasaidizi wao pamoja na vigogo wa taasisi mbalimbali za nchi.
Nicheke kwanza. Rais analipwa shilingi ngapi mshahara?
Kuna kigogo, kuna kipindi waliwahi kuibuka mshahara. Hiyo mshahara utaipata wapi? Ndio tunaoyakataya.
Rais analipwa shilingi ngapi? Rais analipwa mshahara shilingi ngapi?
Utafute wazi kama utauona, hawaiweke wazi.
Mzee Nyerere alikuwa analipwa shilingi ngapi? Wewe unajua?
Hawawekagi wazi.
Mzee Nyerere alikuwa mzalendo, ndio mnatumia kama kioo.
Mzee Nyerere alikuwa mzalendo, alikuwa analipwa.
Alikuwa analipwa shilingi ngapi Mzee Nyerere?
Mzee Nyerere alikuwa analipwa, nisaidie nikumbushe. Mzee Nyerere alikuwa analipwa kweli, mshahara wake ulikuwa wazi na kweli kabisa aliwahi kuweka wazi. Lakini ilikuwa ni hela ambayo ni ndogo kabisa.
Mzee Mwinyi. Mzee Mwinyi.
Kuanzia kwa Mwinyi hapo ndo mishahara ikaanza kupotea.
Mzee.
Huko ndo palikuwa pa moto mpaka sasa.
Haya, tuachane na waziri analipwa shilingi ngapi?
Tunachokiangalia hii
Hivi mawaziri wanalipwa shilingi ngapi, Chacha?
mishahara iko wazi, nikwambie ukweli. Mimi mwenyewe nimeitafuta sana ya mawaziri, lakini tunakutana propaganda za ndani kwa ndani, sisi kwa sisi. Lakini ule ukweli wa waziri analipwa ngapi, rais analipwa ngapi, wasaidizi wao ni shida. Lakini sasa
Lakini si wanafanya kazi nzito, Chacha.
nilipata ukakasi pale nilipokutana. Kuna kipindi cha nyuma, kuna mtu kama mnakumbuka, kuna ni kigogo gani alikutwa anajilipa mshahara milioni 34 sijui kwa mwezi. Ilikuwa ni nani? Ilikuwa ni nani?
Nimesahau lakini naikumbuka hicho kitu.
Sasa imagine mtu kwa kazi ipi ya kulipa mimi na milioni 30 mpaka ngapi? Sasa kama tunajiuliza kama mtu kama yule aliweza kujilipa milioni 34, vipi wale wenzangu na mimi kama wachezei 80, 90 mpaka 70? Sasa tunachokitafuta, hizi hela zote tunataka tuzipruni.
Nakuelewa.
Kwa sababu hapa tunachoongelea ni uzalendo.
Okay. Ndio Chacha.
Usijiite mzalendo unaingia bungeni unajifanya kunitetea huku milioni 50 50 za kila mwaka unapokea za suti, wakati mimi mwenyewe naenda kwa fundi najishonea visuti vangu vya kuunga.
Kwamba usiingie bungeni ukajidai
Kwani wewe hivi unanitetea eti wale ni mabosi wetu, kumbe hamna ubosi wowote, nyinyi ndo mabosi ambao umekalia hela zetu, kodi zetu. Kwa sababu pale hawajilipi wao, tunalipa sisi mnyonge, ni kodi zetu.
kodi zetu hizi.
Yaani mimi napenda kununua kale ka kiberiti, ile sukari, ile chumvi, ndo namlipa ile mshahara, ni kodi yangu.
Kodi yangu hiyo. Alafu analipwa hela nyingi.
Halafu anatoka hapa na wanukija kutuomba uchaguzi kwenye kula, anatuambia nyinyi ni mabosi wetu, magoti kama yote, lakini yuko kwenye chuma ambacho amepandisha vioozi. Zile gari zile, kama tuna uzalendo, kama tunataka tujiendeshe, tuinue nchi sisi wenyewe, zile gari, zile mali walizopewa, zile mnada, yale ma VX ma V8 yanatakiwa apigwe mnada, wapate gari za kazi. Waziri unapewaje V8?
Uliwahi kusema hapa apewe gari gani?
Waziri unapewaje V8? Wapewe Land Cruiser. Land Cruiser ndo inaingia kwenye, au tena ni Land Cruiser double cabin.
Au pick up?
Kwa sababu tunachotafuta sote ni kuzalisha nchi.
Kimsingi hapo ni kuna nini pesa ziende kwenye nani, eh?
Tunaangalia, ninaposema Cruiser double cabin safu ni gari ambazo zinahimili kwenye shida.
Yeah. Okay.
Nyie si ni wabunge? Jimboni mbona mtakagi kukaa, mnakaa Dodoma na Dar. Wanajua tope lililopo kule na yale makoleo tunaoshinda nao tunachimbua kuziba vile viraka vya barabara.
Okay.
Ndio maana unakuta wao zile gari zao za kishua hazileti huku. Kwa hiyo tunahitaji kama sote ni wazalendo, zile gari zipigwe mnada.
Gari za wabunge.
Gari za bunge, wapate gari za kazi. Tena sio wabunge tu, mawaziri na vigogo wote wa kitaifa ambao wako kwenye.
Na mawaziri
Sasa waziri wewe unapewa gari la kishua. Ni waziri wa kilimo na uvuvi. Sasa washagazalisha, ni waziri wa kilimo.
au wa ujenzi.
Mimi huku au waziri wa ujenzi, yes. Tuangalie kwa mfano waziri wa kilimo, waziri wa uvuvi, nani waziri wa kilimo, waziri wa ujenzi. Kuna waziri wa afya. Kwa sababu kuna vituo vya afya kule vijijini hata madirisha havina.
Waziri wa mifugo na uvuvi.
Wanaweka tu vikaratasi wale madaktari kule.
Waziri wa mifugo na uvuvi.
Mimi kuna daktari wahi kuongea naye maeneo ya kina Tandahimba kule, anakuambia mimi nikiwa narudi nyumbani kukutana nyoka tu tukasalimiana kitu cha kawaida. Ni mlima, mlima, shuka, rudi, shuka, rudi. Sasa watu wenye mazingira kama yale, waziri wewe unatembelea gari la kishua kule, watu wako wanateseka kule. Tunahitaji wapewe gari za kazi. Sasa wewe waziri wa kilimo, sisi wakulima huko hatujui hata namna ya kutengeneza yale matuta. Una faida gani? Waziri wa kilimo akubaki da na kuchezea ruzuku za nanili za mbolea.
Kwa hiyo hata wizara na wizara walikuwa wanaangalia watu wa kuwapa magari fulani, eh?
Walau labda waziri wa mambo ya nchi za nje nini,
Sio kuangalia tutakupewa magari fulani. Gari zote zitoke gari aina moja.
waziri wa sheria,
Hata waziri wa katiba na sheria na hii lazima umwangalie, kwa sababu kuna watu vijijini wanaibiwa ardhi, hajui sheria imekaaje.
waziri wa viwanda, au si wangepewa walau magari yenye hadhi yao au?
Ndio maana nishagai kukwambia kuna watu vijijini wanafikiri bado rais ni Nyerere. Wale ndio watu wanaotakiwa wafikiwe, wasaidiwe. Kwa hiyo kila mmoja anatakiwa asaidiwe. Waziri wa viwanda sio mpaka abaki tu kuchezea kwa kina nani huku mjini, kwa kina Bakhresa kina nani. Njoo huku chini na sisi tusaidie SIDO ni nini?
Hoja hapa ni kwamba mishahara pamoja na magari na marupurupu ya viongozi wa umma yapunguzwe, si ndio?
Na marupurupu na posho wanazojilipa. Maana kutofautisha marupurupu na posho yatakiwa yapruniwe, yapunguzwe haswa.
Ukisema kupruni maana yake sasa ndio unamaliza kila kitu.
Tunapopruni huo mti tunauachia matawi mawili matatu ya kuendelea kusurvive.
Ah, okay. Kwa hiyo labda waziri alipwe kama shilingi ngapi hivi?
Waziri kama waziri, tunajenga nchi.
Na itangazwe rasmi waziri anatakiwa alipwe mshahara shilingi ngapi?
Naitangaza wazi, waziri kama amekuja kuwa mzalendo ndani ya nchi hii, apewe 12 inamtosha.
Milioni 12. Mbona nyingi?
Itamtosha kwa sababu waziri ni level ya kitaifa.
Ah, okay, sawa. Mbunge?
Kwa sababu kama ninataja apewe milioni 12, inaposema inamtosha ni kwa sababu kumbuka waziri hapo ataingia kwenye, atatakiwa awe waziri, wasiwe waziri wa Dodoma da sasa. Na maana anapewa hiyo 12 na itesekee. Uende kuhakikisha kama ni waziri wa katiba na sheria unafuatilia haki mahakamani zinatoka.
Okay.
Kama ni waziri wa ujenzi unafuatilia zile barabara zimejengwa kisahihi.
Kama ni waziri wa kilimo uende tena, sio tunakuona.
Waziri wa kilimo zama kule ndani uhakikishe una confirm kule shambani tumekaaje.
Sio tunakuona Dodoma. Kama ni vikao vinavifanyika, wewe unaingia Zoom huko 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 mashambani.
Uzame kule tumemwona waziri anatoa elimu namna ya kulima namna nini, na ndio maana hapo tukifika hapo tunataka waziri ambaye ana CV yake, sio bora waziri vile vya kubebana huku leo waziri hiki wewe waziri hiki wewe waziri hiki, anakuwepo kama kivuli.
Tunasikia ndege, panya nini, nzige
Tunahitaji waziri mwenye elimu yake wa kukaa shambani, ana education yake ya kilimo na mifugo, anaelewa kwamba wafugaji naweza nikawapanga namna gani wafuge.
kukaa shambani. Tusikuone mjini mara kwa mara.
Tunataka waziri ambaye, kwa hiyo tunapotaja apewe milioni 12, tunajua hiyo milioni 12 inamtosha.
Okay.
Tunapompa hela ya per day ameenda, mwandikie per day 200,000 inatosha.
Okay.
Lakini utakuta huku kuna hela ya per day watu wanaandikishana milioni 5, milioni 8.
Ah, per diem hizo.
Mshahara ya watumishi wa 5 6 shuleni.
Wabunge wapewe shilingi ngapi?
Mbunge anaposimama bungeni anaenda kunitetea mimi, si nimemwajiri. Mpe milioni 4. Mbunge apewe milioni 4. Na ikiwezekana ile posho irudi pale ilikotoka 120,000 per day walipokuwa wanaingia bungeni. Kwa sababu tukiangalia
Kwa hiyo waziri milioni, mtazamaji, Chacha anasema hivi waziri kulingana na majukumu yake apewe milioni 12 kwa mwezi. Posho per diem hiyo shilingi 200,000 umesema.
200,000,
Sawa. Anapoenda kwenye shughuli mbalimbali za ujenzi wa taifa huko wapi na wapi 200,000. Lakini Chacha anasema mbunge apewe shilingi ngapi?
milioni 4,
Milioni 4 mshahara huo. Na posho
120,000 baadaye anapoingia bungeni.
hiyo ni per diem 120,000.
Kama ilivyokuwa zamani. Mbona zamani walisurvive
Sasa mtazamaji, hilo linawezekana? Maoni ya Chacha hayo. Lakini lengo kubwa nalosema ni kufanya nini?
kuijenga Tanzania iinuke kiuchumi, tujitegemee, tuache kuwa ombaomba. Kwa minajilio tutakapopruni kule, tutapunguza kule, tutalea kilichoko chini huku.
Okay. Okay.
Kama kuna msaada tulitegemea kujengewa choo za shule, tutajijengea.
Kwa hizi pesa.
Kama kuna vibaraka vya barabara tutajizibia, kwa sababu zile hela ambazo wangekula wao zinaenda kusaidia mitaani kwa ajili ya shule, vituo vya hospitali.
Ndio. Okay.
Kuna vituo vya hospitali unafika hamna chapana doara nini, ni jengo tu.
Yeah. Sawa.
Tunahitaji vile mawaziri wa afya wawajibike kuhakikisha huduma zinafika. Kwa zile hela ndo ziende kununua vifaa tiba na vitu vingine.
Sasa pengine huyu ni mwananchi ambaye anamsaidia pia Mheshimiwa Rais. Narudia hapo awali na nafikiri pia kina Alex anaweza akanisaidia pia kina Lilian hapa. Nilitamani sana tuone kauli aliyoisema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusiana na hii misaada. Lakini pia kama tutapata kauli ya viongozi wengine, mawaziri wameongea mawaziri wengi tu kuhusiana na hili la kutegemea misaada kutoka nje ya nchi. Sasa Chacha ameona namna ya kumsaidia Mheshimiwa Rais ni pamoja na kupunguza mishahara pamoja na posho.
Mishahara na posho
Amesema hivi, waziri apewe shilingi milioni 12 kwa mwezi. Lakini posho anapokwenda per diem ile apewe 200,000. Mbunge apewe milioni 4.
4.
Mbunge apewe milioni 4 na posho 100,000 na
20 kama ilivyokuwa zamani
120,000 kwa siku anapokwenda kwenye majukumu yake mbalimbali au anapokwenda bungeni.
bungeni.
Kwa mfano bunge zinaanza Januari, kwa hiyo anapoingia pale wapewe 120,000.
120,000
Magari, na magari amesemaje?
kama ilivyokuwa zamani.
Kwenye magari amesema yale magari yale.
Wapewe gari za kazi.
Sasa mawaziri pamoja na wabunge wapewe magari ya field. Yeye ana propose au mashauri Land Cruiser zile, tena hard top zile, si ndio? Unasema zile ambazo ni pick up Ni kama milioni zile Land Cruiser ni kama milioni 100 hivi.
Ndio.
Yes, milioni 100 au milioni 100 kama na 10 hivi.
Ni zile ni gari za kazi, ndio nimependekeza hizo kwa sababu zile gari ni za kazi.
Lakini yale mengine wanaopewa ni kama shilingi ngapi hivi? Ni kama milioni 400 hivi.
400 na sehemu 390, 390, 380 mpaka milioni.
Milioni 300, yes, milioni 300 mpaka kwa hapa tutakuwa tumesave shilingi ngapi?
Tutakuwa tumesave milioni 300 300 kila sehemu hapo.
Kama milioni 200 hivi.
Kama inachezea 400 na maana tunahesabu na kuileta nani
Au ngoja tufanye basi yale magari yanunuliwa milioni 300. Kwa hiyo tukiwapa ya milioni 100 tumepunguza, maana yake tuna milioni 200 mkononi, si ndio?
milioni 200. Yeah.
Hii milioni 200 Chacha anachokisema ni kwamba inakwenda kwenye
Kaunti sasa kwa wadada wa bunge wote na mawaziri. Ndo balaa mabii hayo
okay, kwa hiyo hii pesa inakwenda kwenye kutoa huduma za kijamii, kujenga shule, hospitali, barabara,
za kijamii, hospitali, barabara, kuwainua ambao hawajiwezi, ajira, yes.
masuala ya ajira pia. Okay, sawa. Kingine tena, lakini pia kwenye hili labda useme kwanza, lakini kuna jingine ambalo waziri mkuu alilisema juzi, Mwigulu Lameck Nchemba, kwamba inakuja sensa ya mali za viongozi wa umma.
Kwamba
Sasa hili la mishahara na posho tumelimaliza, si ndio?
kwenye hiyo sensa na mali sawa, iko sawa hiyo, tumelimaliza vizuri.
Na magari tumelimaliza, eh? Tumelimaliza. Sensa sasa kujua.
Kwenye sensa
Wewe una mwezi mmoja waziri, una gorofa mbili, umezitoa wapi?
waziri mkuu kwanza muda aliotupa mimi nimwambie kwamba hautoshi. Kwanza hajagusa kwenye vidonda, katekenya tu kwenye manyoya ya mwili. Kwa nini anasema sensa za watu wanavyovimiliki? Kwa nini hajataja vigogo wanaomiliki mali zinasoma kwa majina ya watu tofauti? Huwezi kutambia kwamba unafuatilia let's say Lameck Nchemba, ukakuta Lameck Nchemba kwenye akaunti yake pale asoma ana kanyumba kako Singida, kavyumba vitatu vya kulala, ana kanyumba kako Dar es Salaam kwa ajili ya kufikia au Dodoma, ukasema yameisha, ana kagari let's say kasafu, ndivyo anavyomiliki. Uchunguzi huu tunahitaji, ndio ni mfano tu, ni mfano tu, ni mfano tu, lakini tunachokitafuta sisi, tunachokisemea sisi sio sensa iguse tu vitu wanavyovimiliki.
Umetoa mfano tu lakini wa hilo jina. Inawezekana labda ikawa Bernard James, au Lilian Ruguga. Anamiliki banda la kuku, la sungura.
Sensa iguse mali walizozificha kwa majina watu wengine.
Sasa utagunduaje kama wameficha kwa majina ya watu wengine?
Unajua ndugu, raia hawezi wakarara wakaamka wakatunga hadithi hizi gari ni za fulani, hizi shedi ni za fulani. Watu hawezi wakarara akaamuka akasema yale mahoteli ni ya fulani. Ukishasikia kuna maneno ujue kuna taarifa zimevuma kwamba zile gari zile anazimiliki waziri fulani, zile sheri zile anazimiliki kigogo fulani. Nini kifanyike? Ni kuchungulia. Na ndio maana watu wana siri nyingi sana kwenye zile dokumenti za BRELA. Mbona atakaye kuweka ule usajili wa BRELA? Kwa mfano kuna watu juzi wamejitokeza, oh bana, hii sheli hamna mkono wa mwanasiasa, hizi gari hazina mkono wa mwanasiasa. Tukuamini vipi? Kwanza siku zote ulikuwa wapi? Mbona umetokea jana? Siku tangu zimeanza kuimba hizi gari za fulani za fulani, hizi sheli za fulani za fulani, mbona ulikuwa hujai kuongea? Umeibuka jana baada ya mambo kuwa magumu. Tunataka watu wafuatiliwe. Fuatilia kitu kimoja, tunawapa mwongozo waende wafuatilie usajili wa BRELA, who is director. Wakiferi kwamba who is by director akashindwa kuipata zaidi, tuna watu wanaitwa JV. Hao ndo shida. Mtu akasajili ka kampuni kake kishikaji tu, akana 1 2 3, kanaonekana kanafanya kazi za kuomba tenda za Nest, tenda za Nest, lakini kachungulie zaidi kama JV wapi kule kwenye ile joint venture ndo wanakotupigia. Unaweza ukakuta kuna likampuni linasoma jina fulani, kumbe huko amejijoin venture na kampuni nyingine ambapo yeye ndo boss, ila kajifanya kujijoin kule. Kwa hiyo asiishie kuchungulia mali wanazozimiliki wao, tafuta mali zilizosajiliwa kwa tini tofauti, majina tofauti, fuatilia yule fulani.
Majina ya watu tofauti.
Aha, wewe ndo tunaambiwa ndo director, tupe historia yako, umechimba chimba vipi hizi mali ukazipata? Tutajua ushahidi. Tunahitaji upelelezi ambao Ni wa digital, tuache tutoke kwenye analog. Ndio maana ukienda polisi za wenzetu Uingereza wapi walishaka tuacha. Wewe huko nyumbani huko unapelelezwa kwa uuzaji wa madawa ya kulevya, unakuja kukamatwa mwisho wa siku. Huku kwetu hata sheria tunashindwa kuelewa imesimama vipi. Unakamatwa wewe unashtaka jira ubakaji, unateseka zako mabusu zaidi ya mwaka na sehemu, baadaye eti unakosa. Sasa tunajiulizaga, huyu mtu huu muda mliompotezea.
TAKUKURU si wapo, lakini Chacha tuna TAKUKURU, tuna tume ya maadili ya viongozi wa umma.
Kwani TAKUKURU haiongozwi na binadamu? Unajua tunachokitaka, tunyoshe sheria zisimame.
Hao sio waadilifu? Si wanaweza wakasaidia kwenye hii sensa labda.
Hata kwenye pelelezi za kesi, let's say polisi wanafanya investigation au uhamiaji au nini whatever. Tunahitaji mtu unachunguzwa. Kuna uwezekano wa mtu kuchunguzwa huko uraiani, hujui hili wala lile. Kwa hiyo siku unavaa pingu, ni kwamba evidence zimeshakamilika. Kwa mfano angalia, inaweza ikatokea kesi ya mauaji sehemu fulani, wakachukuliwa watu ni watuhumiwa mauaji. Mauaji yenyewe mpaka iende kwa mkemia irudi, mahabusu mko mnakaa jela miaka 3 4, bado ni mahabusu, pelelezi bado, upelelezi bado. Mwisho wa siku hamna hatia. Sasa unajiuliza hii kazi, nguvu kazi iliyokaa miaka 6 jela ikiwa mahabusu, tumeiharibu vipi? Kwa sababu inaposema hivyo,
Unavikumbusha vyombo kutenda pengine uchunguzi au majukumu yake kwa wepesi, lakini pia kwa weledi.
isimame katika uchunguzi ulio thabiti kwa weledi, wepesi weledi.
Sawa.
Kwa hiyo ninaposema kwamba mtu anapojitokeza asema mimi hii mali similiki, tutasema sawa, haina shida, mimi ndo namiliki. Kwa mfano wale waliokuwa wanatokea juzi kwenye media, mimi ndo bosi wa share hizi, mimi ndo bosi wa magari haya. Sisi tunasema sawa, whatever, uchunguzi uanze. Ni kweli huyu ni bosi, kapata vipi, kaingia vipi, usajili kule Ubrera unasemaje, kuna JV wangapi wamemzunguka. Lakini inapotokea mtu anakuambia mimi ndo tajiri, halafu kumbe huku tukimwangalia sura yenyewe inaonekana ni ya mro mmoja kama wachacha hapa, inaumiza.
Huo ni ushauri unaotoa sasa kwenye sensa, wakati tunaenda kwenye sensa, lakini wakati tukiangalia sensa pia tuangalie pia umiliki wa mali mbalimbali, si ndio?
Ni ushauri wa mali mbalimbali. Mtu kama anatuhumiwa kuna mali anazimiliki na yeye aguswe.
Okay. Sawa
Yaani hata kama PM na wewe unatuhuma, usijiangalie ule UPM wako, na wewe uchunguzike.
sawa sawa.
Yaani mwalimu naye achunguzwe. Sasa mwalimu mkuu kama anatuhumiwa kwa ajili ya kuwapitia watoto wa shule, halafu mnamuogopa kisa ni mwalimu mkuu, huoni kwamba inakuwa sio haki?
Sawa. Haya. Mtazamaji, huyu ni Chacha Dawson na kimsingi tunaangalia dhana nzima ya je, taifa letu linaweza kujitegemea? Nakumbuka kuna wakati fulani Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliwahi kusema kwamba tukiwekeza kwenye elimu ya kujitegemea inaweza ikawa suluhu ya taifa kujitegemea. Vipi hilo linawezekana? Pengine tukianza sasa hivi kuwafundisha watoto wetu.
Tunaweza, lakini huku kwenye kuipata hiyo elimu ni ngumu.
We produce what we consume. We consume what we produce.
Kwa sababu tunaposema elimu ya kujitegemea, tunataka kitu kimoja. Tunaposema elimu ya kujitegemea, tunataka iwe elimu inayogusa nature yetu.
Asili yetu.
Ndiyo, tusipeane elimu inayogusa Ulaya.
Maana tusome tuna wanyama, tuna bahari, tuna maziwa.
Kwa mfano, tunapopeleka vijana wakasome sayansi, ndio hiyo sayansi ambayo imekuwa nikipigia kelele, anakuja na joo lake, nimesoma business administration au nimekuja nimesoma mimi sayansi, sayansi imejaa kichwani, hajui dini madhahabu yanafananaje, almasi inafananaje, tanzanite.
Umekuwa ukilisema hilo. Wamefikiwa eh?
Mwalimu anataka tusome hiyo. Watoto wafundishwe namna ya kuyeyusha dhahabu, hii saa nimeipata vipi, kila kitu. Ndio hizi ninazosema tuzizalishe sisi. Ndio kipindi kile, kama nakumbuka kipindi cha maduka ya ushirika, yawepo maduka ya ushirika kwa ajili ya serikali, ambao yale yale ndio yana supply out.
Ah, ndio. Ndio nakumbuka.
Wale mataifa ndio yanakuja kwenye maduka ya ushirika kwa ajili ya kununua vitu kama hivi vilivyotokana na nini?
Nakumbuka.
Dhahabu yetu, almasi yetu, tanzanite yetu, pamba yetu.
Pamba yetu, kahawa yetu, samaki wetu.
Tunalima pamba, tunalima kahawa. Sasa hivi unaona mkulima wa kahawa maisha yake magumu sana, lakini angalia wale vigogo ambao wana supply zile nanili, wana supply zile pamba na zile kahawa nje. Ni wale vigogo wakubwa ambao wanatutikisa ndani ya nchi mpaka leo. Tunahitaji hadhi ya mkulima ionekane. Kwa hiyo tungekuwa na maduka ya ushirika yenye bei rafiki, viwanda vinunue ile kahawa, tujizalishe nguo, ni ile pamba tujizalishe nguo. Inaumiza pamba tunaziproduce hapa, zinasafirishwa, zinaenda zinageuka nguo, tunaenda kupanga foleni China kuemea nguo. Aibu.
Tunataka tuzalishe sisi.
Tunaenda kupanga foleni Uturuki kununua nguo. Aibu.
Tunataka tuzalishe sisi na tutengeneze wenyewe.
Ndio. Viwanda vya kuproduce samaki vimilikiwe na ushirika na government.
Sawa sawa.
Nini maana wizara ya viwanda na biashara? Tushindwa kuelewa viwanda na biashara, una hata kaduka ka mangi.
Utafanya vipi practical? Kwa sababu viwanda na biashara ina maana inabidi uongoze wale wanaofanya huku kwa ajili ya kujua kuwapate nature, elimu kutoka kwako.
Ndio.
Tunatakiwa vijana wajue namna samaki zinazalishwa vipi. Hapa tumeivuna samaki, hapa tumeumosha, tumembandua mifupa, tumepaki kwenye makopo mboga hii hapa. Maduka ya ushirika ya serikali yanauza chakula. Ulaya aje asome makopo ya samaki, Marekani na nini Uingereza, Uchina wasome makopo ya samaki, waende kutumia kwao kama sisi tunavyoenda kwao kununua vifaa nyenzo zao za kilimo na nini. Which means hiyo itasaidia kuingiza uchumi kwa haraka kuliko viwanda.
Okay.
Mpaka leo hii serikali haina kiwanda chochote. Ngozi nyeupe naona ndo ana produce makopo, yakishakuwa produced yanaondoka. Yaani ngoma tunalima sisi, wao wanavuna, wanasafisha, wanapeleka kwao. Angalia sasa hivi hakuna mtu anakuambia hakuna kazi nzuri yenye hela kama mabondo. Ukienda kununua samaki pale wapi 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 Roganzara, ukataka kuibebe na bondo, yuko tayari hiyo samaki usinunua, baki na bondo. Lakini unamwangalia yule anayeuza bondo, anakwambia bondo lina hela, maisha yake ni magumu kuliko unavyoiona ile sura yake. Haya, yule anayeandaa mabondo, yule anayenunua machinga kidogo anakaa unafuu, yule mwenye kiwanda cha mabondo. Lakini yeye anasafisha, akimaliza anapaki, anapelekwa kwa wenzangu na mimi. Tunakuja kutengenezewa viuzi, tunanunua. Kitu kimetoka kwetu kinaenda kule, sisi ndo tunakuja kununua ile product. Ni aibu.
Yeah.
Kwa nini tusiwe na kiwanda cha kuizalisha hiyo product tukasupply wao wakaja kufuata kwetu?
Sawa, umeongea vizuri sana Chacha. Kuna eneo jingine, kuna eneo ambalo tumelisahau.
Maeneo mengi sana.
Kuna eneo ambalo tumelisahau.
Ndio.
Lipi?
Tunakuja kwenye hoja muhimu sana. Tunatakiwa kutaifisha mali zote zilizopatikana kwa njia ya ufisadi kupitia kodi ya mrarahoi na kurudisha nyuma maendeleo ya taifa hili ambazo ndio zinasababisha kurudisha nyuma maendeleo hili.
Ili umeshalisema eh.
Hapa tuna
Ili inaendana na lile ambalo umesema zile mali na nini na nini ambazo zina hazieleweki.
sawa.
Jingine?
Tunachotaka, tunapaswa taifa liunde mfumo rafiki wa kutokomeza rushwa na viashiria vyake katika kila nyanja ndani ya taifa hili ili kuwepo usawa wa haki kwa Watanzania wote. Lakini pia tunataka CAG,
Mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali.
mdhibiti na mkaguzi huyo, apewe makucha. Kwa sababu apewe makucha CAG.
Hana. Hana.
Hana makucha CAG.
Kwa nini?
Ndo na hapa ndo maana tunapiga kelele CAG kupewa makucha. Kama makucha hawezi kupewa, ofisi yake ina faida gani kuendelea kuwepo zaidi ya kutujaza hasira katika kila ripoti zake anazotusomea? Mwisho anaishia kukabidhi kule kule tusipopaamini, ambapo ndani yake kunakuwa na watu wenye chembe chembe zile zile zinazohusiana na taarifa za ubadhirifu katika ripoti ya CAG. Unajua CAG tunasema ana makucha kwa sababu moja. Tunataka CAG hakikukamata awe na gap la kukupeleka mahakamani, ofisi ya CAG kushtaki.
Okay, ndio unalomaanisha hilo.
Ushtakiwe na uwajibike.
Sawa sawa.
Lakini CAG anaposoma ripoti tumekuta na ubadhirifu, let's say kwa mfano kuna mashirika, kwa mfano tunaangalia kuna mashirika ambayo yanaendeshwa lakini hatuoni faida. Tunashindwa kuelewa.
Usiyataje yanafahamika.
Yanafahamika eh? Nilikuwa na yaporomosha hapa. Sasa
Kila siku CAG wanasema na hasara.
tunaumia sana.
Wewe ulikuwa unatamani apeleke nani?
So CAG kama anasoma ripoti anakabidhi, anasoma ripoti anatumika tukabidhi, tunafika lini? Apelekwe makucha, apeleke tena CAG kama inawezekana. Hii ofisi ingekuwa joined na chama cha wanasheria
TLS.
TLS ili akimaliza, hapana, ni kule kule jikoni.
Au basi au DPP?
Sisi tunataka ambao hahusiani na serikali.
TLS.
So ubadhirifu unagusa watumishi ambao ni wa serikali. Tunataka nje ya serikali.
Okay.
Kwa hiyo tunataka DPP kama inawezekana CAG awe connected na TLS. Ili CAG anapomaliza kusoma ile ripoti, zile document za ubadhirifu wote, ofisi yake na juu na mwanasheria ikae na ofisi ya TLS, wakabidhi ngoma ipelekwe mahakamani. Ofisi ya CAG isimame kama shahidi, TLS asimame kama mshtaki anemlalamikia walalamikia wale mafisadi waliotajwa. Ndicho tunachokitaka. Lakini anapoishia kusoma, si ofisi ya CAG na watumishi nafikiri zaidi ya 50 na wenyewe wanakula mishahara ya nini? Yaani kwanza sio 50.
Unaweza ukaenda hata 300 na sehemu, kwa sababu kuna ofisi za mkoani, mikoani pia kuna ofisi za, utaambiwa kuna matawi ya CAG. Sasa CAG tunataka apewe makucha, asitusomee akatupa tu hasira za ubadhirifu ambao hufanyiwi kazi.
Sawa.
Apewe makucha. Hawa watu wakishasomewa, TRS wafanye kazi yao, peleka mahakamani, watakapowajibika tunakutaifishia mali, na tukitaifisha ile hela inaenda kusaidia kwenye jamii.
Utachukuliwa tu. Sawa. Chacha, muda si rafiki, kuna kingine?
Tunaweza tukabreak kidogo kama kuna message na simu zinaona zinapigwa nyingi.
Muda ushaisha bwana wewe.
Wakati huo tuchungulie, muda bado upo.
Muda umeisha bwana Chacha. Sawa. Habari za asubuhi bwana. Halo? Shida ya watazamaji wetu ndio hii. Unapopiga simu bwana, ukitaka kuongea na mimi, hebu ongea na mimi moja kwa moja basi.
Nataka jisikilize.
Mambo ya kuanza kunani hivi sio sawa. Sio sawa hiyo kabisa. Ngoja tuangalie, kuna watu wanataka kuongea na mimi hapa. Ni kweli kabisa viongozi wetu kuna ubepari baadhi, lakini pia anasema hongereni, kipindi chenu ni kizuri sana. Anaitwa The Boy. Naitwa Makeja Lulandula na Buzambo, kwa sasa niko Muganza. Nchi ya Tanzania inaweza kujitegemea. Tanzania na kila kitu, rasilimali ni nyingi sana. Sawa. Anasema Bill Gates Simanjiro Manyara, Chacha uko vizuri sana kwa upande wa uchumi, inabidi wakuwe kwenye hiyo tume, sababu kweli tunaujua. Asante sana, niandikie message nami nitaisoma message yako na namba yangu ndio hii hapo, namba ambayo ndio unaiona hapo. Nimsikilize huyu. Habari za asubuhi. Habari za asubuhi.
Salama, bali naitwa Ali Haji kutoka Bunge Dar es Salaam.
Dakika moja tafadhali, karibu.
Bwana Chacha yuko sahihi sana. Kuna vitu ambavyo hivi vimenigusa mpaka nikaamua kupiga simu.
Karibu kwa dakika moja.
Asante. Nilipenda kwenye hiyo alizungumzia kwamba viongozi kwamba wachunguzwe kuhusu swala la mali. Sasa nilikuwa nataka nijue huo mchunguzaji ni nani, kwa sababu tunaposema mchunguzaji maanake ni mimi niteue mchunguzaji anichunguze mimi, mimi ndo nayemlipa mchunguzaji au anatoka wapi kuchunguza huyo mtu mwenye mali? Swali langu ni hilo tu, nilikuwa nataka Chacha hapa anifafanue.
Utamjibu mchunguzaji nani? Habari za asubuhi.
Salama, habari za huko?
Njema, jina lako ni nani bwana na upo wapi? Karibu dakika moja tafadhali.
Mimi naitwa Musa ya Miangano, niko Mwanza. Chacha nastahili kupewa haki zote Chacha.
Unampongeza Chacha. Naam, kwa nini?
Chacha anastahili apewe haki zote na ikibidi aseme, maana wengine wanaogopa kusema wanapigwa.
Haya, asante sana, unapongeza sana Chacha kwa kusema. Habari za asubuhi. Huyu sasa ipo. Usiongeze sauti ya TV yako, hatuwezi tukasikilizana vizuri bwana. Habari za asubuhi. Unaye sauti ya TV ipo juu. Habari za asubuhi. Basi sipokei tena simu. Dickson Ambundo, nampongeza sana Chacha kwa kuwa mwazi, mwache ayataji hayo mashirika. Dickson Ambundo ndo yule ambaye Lucy anamfahamu au ni nani? Sawa. Chacha, Mungu akubariki sana kwa kuwa mwazi. Tanzania bila misaada inaweza kujitegemea, la viongozi wetu na wasimamizi. Tuongee asubuhi. Mada ya leo ni taifa linaweza sawa, taifa linaweza kujitegemea. Haya, taifa linaweza kujitegemea. Asante sana Mangi wa Majohe, Dar es Salaam. Naitwa Kipojo kutoka Kilwa. Ni kweli kabisa, itabidi tuwe na viwanda vyetu ili kuzalisha bidhaa zetu. Nampongeza Chacha, kipindi chenu ni kizuri sana, nimekiona mwishoni. Mafisadi ndo ametia umaskini, nauma sana. Sasa ujumbe wako mwingine naomba nisiujibu. Huyo ndugu yangu Chacha ana madini mengi sana ise. Mungu ambariki. Kila wizara ingetengeneza syllabus ili kuendana na tabia za wizara kulingana na uhitaji wa sasa. Revocatus wa Parapara. Chacha anatisha sana. Aya, wanakupongeza hapa. Ngoja nimsikie wa mwisho. Habari za asubuhi. Mtazamaji, habari za asubuhi.
Halo, salama kabisa.
Naomba kufahamu jina.
Naongea na Stewart Mwaiva kutoka Iringa Mafinga.
Sawa, karibu Stewart.
Yo, mimi bwana nimpongeze sana bwana Chacha. Unajua inabidi kweli tujifunze kuikumbusha serikali. Nimefurahi sana kipengele alichozungumza kwamba ripoti ya CAG Muda inatolewa, lakini unakuta inafunikwa tu, haifanyiwi kazi. Kwa kweli ni muhimu sana serikali kulitazama hilo kwa upande mwingine.
Haya, sawa, asante Chacha. Tunahitimisha sasa kipindi. Pongezi umepewa, lakini labda nirejee lile kwamba nani anaenda kwenye hii sensa, nani anaenda kupiga hiyo sensa na kubaini madudu madudu ya viongozi wote.
Kiukweli bwana yuko sahihi.
Kwa dakika moja, una dakika mbili Chacha.
Baba hawezi, kiukweli bwana yuko sahihi, baba hawezi kuwa mlevi afu mnamwambia baba ajichunguze kwa tabia yake ya ulevi. Haifai.
Mtoto unaweza kumchunguza baba?
Kwa serikali yenyewe kujichunguza ni makosa. Ndio maana hata ile ripoti ya juzi ya tarehe 29 tulikuwa tunapingana nayo. Hamwezi mkajichunguza wenyewe. Sisi ambacho tungekielewa ili uchunguzi uende sawa, serikali itakiwa, waziri mkuu tungetegemea kwamba anatoa taarifa kwenye kila chama kutokana na idadi ya watu, watoe wajumbe. Kwa mfano tuna vyama ambavyo ni vichanga, vitoe wajumbe watatu watatu.
Okay.
Kuna chama kikubwa cha upinzani Chadema, watoe wajumbe let's say 20 30.
Vyama vya siasa eh? Okay.
Yaani wanatoa taarifa nyewe, wao ndio watachaguana wenyewe huko. CCM itoe wajumbe wake ambao pishana na Chadema, kwa sababu wote wanashindana. Tuingie kwenye taasisi za kina TSL, TLS.
TLS, Tanganyika Law Society.
TLS atoe wajumbe wake wana mawakili wasiozidi 20 30. Tuingie kwenye taasisi nyanza mja muhimu, wachaguane. Yaani wewe president au waziri mkuu unaletewa taarifa, hawa hapa wajumbe wa kamati. Kama ilivyokuwa kwenye tume ya uchaguzi, tume ya katiba. Tume ya katiba ilibeba, iligusa sehemu zote.
Kipindi kile.
Ndio maana mliona kina Mbowe, kina nanilia, kina Kafu yule bwana mzee profesa nani.
Kipindi kile. Yeah.
Kwa hiyo tunahitaji uchunguzi, serikali isisimame yenyewe eti inachunguza. Watoe taarifa, watu watoe wajumbe wao, wale wajumbe. Sisi tunachojua ikionekana kuna upande serikali inataka kung'ang'ania nje, tutapata kwenye media. Bana tuliingia mle tumeshindana kwa sababu 1 2 3, tunajua kumbe mlikuwa mjifanya hivi, kumbe ndanganya toto. Huu uchunguzi kweli yuko sahihi, hatuwezi tukakubali serikali ijichunguze.
Sawa.
Leta watu wa pembezoni wa kuchunguza. Hatutaki watoke nje ya nchi.
Okay.
Ndani ya nchi tuna vitu ambavyo viguswe, viwachunguze, vifanye uchunguzi wa issue hii.
Wachunguze viongozi wa umma, mali zao zipigwe sensa na sensa itangazwe kwenye vyombo vya habari, si ndio?
Ndicho tunachokitaka. Ni sahihi. Yaani mali zipigwe sensa, sio hiyo tabia ya kukuta
Uliniambia hivyo eh? Waziri fulani ana kuku, ana bata, ana nini, itangazwe.
zina tarehe fulani ni mnada. Sio unakuta wao wameshajichagulia vilivyo vizuri huko, wamejigawia pembeni, wakati unafanya biashara atakuwa achukue vile vitu aende akafanye biashara.
Chacha, la mwisho.
La mwisho tunachokiomba, hizi taarifa tunazokuwa tunazitoa zifanyiwe kazi, kwa sababu tunatoa taarifa zilizo sahihi kwa maslahi mapana ya taifa.
Ndio.
Taifa hili bado nazidi kusisitiza tunaweza tukajiendeleza. Viwanda viwepo, maduka ya ushirika yarudi na yawe na usimamizi. Bila maduka ya ushirika ndio yatasupply vitu vya kuzalishwa vya kuwa product ndani ya nchi hii. Kwa hiyo tunapotaja kwamba tunaweza kujiendeleza, madini yetu iwe stop kupanda ndege kuondoka. Twiga yule aliyeinamishwa awe wa mwisho, mpaka twiga akainama kwenye ndege kula dadeki na urefu wake ni aibu. Iwe ya mwisho, tusitume wanyama nje. Kuna mbuga sasa hivi wazungu wameshaanza kuanzisha huko, tunazionaga kwenye mitandao, ni wanyama kutoka kwetu Afrika.
Chacha, tumalizie basi.
Kwa hiyo
Sio imekuwa sasa, ile ni biashara.
tunahitaji ni biashara ya mtu na mtu, ndio kakundi katu wachache, tunataka hiyo biashara ya kitaifa.
Haya, Ndio.
Kwa hiyo tunachokisema la mwisho, tunahitaji nchi hii isikilize hoja tunazozitoa, wasizijaribu, wasiziweke pending, wazifanyie kazi. Nchi hii ijitegemee kutokana na uchumi na uwezo tulionao. Tuzalishe viwanda vyetu, tunavyoenda kuemea mzigo China na Uturuki na Marekani, waje na wenyewe wafate mzigo kwetu. Tusiache kuacha kujikomba komba kwao kuomba watusaidie vipande vya rami na vituo vya afya. Sisi tuna uwezo wa kuzalisha viwanda, tukauza product zetu, tukafanya maendeleo ndani ya taifa letu.
Haya, asante Chacha. Asante sana Chacha.
Nashukuru.
Tumemaliza.
Tumemaliza kidogo.
Chacha huwa amalizi. Na napenda sana unavyotoa maoni yako. Kwa hiyo wakati mwingine pia nitakualika hapa Chacha ili elimu ya uraia hii pamoja na maendeleo iweze kuwafikia wananchi wengi sana. Kushukuru sana kuja.
Asante.
Sawa mtazamaji, wakati nikimshukuru sana Chacha Dawson ndugu yangu hapa, nimshukuru sana pia Lilian, tumekuwa naye kwenye kipindi, yupo pale akiwa anafuatilia vizuri. Lucy ndo huyu hapa naye, degree mpya mjini, lakini vile vile Abdalla Othman pamoja na Alex Lavet Aguye. Nawe mtazamaji nakushukuru sana ambao umeandika ujumbe wako mfupi, ambao umepiga simu, tunakushukuru sana kwa kuwa nasi kwenye kipindi. Chacha, wakati mwingine karibu sana kwenye kipindi ndugu yangu.
Asante.
Naam. Mtazamaji, basi jina langu ni Bernard James BJ. Tukutane tena kesho katika kipindi cha TUONGEE ASUBUHI kuanzia saa 1 kamili mpaka saa 3 kamili. Kwa niaba ya wenzangu nikuage niseme siku njema.